Nadhani ujitambulishe mwanzo alafu nikuulize kama tunazungumzia nini leo.
Mimi naitwa Papa Kalou. Leo tunazungumzia mental health. Juu kuna vile gava inashindwa ku stress about his story, so inanipea stress, so sidhani kama niko health.
Okay. Alright. Tunazungumzia mental health leo. Tupe bars, tupe lines.
Shida ni tofauti. Wengine wanashikwa kwa traffic, wana jam. Some of us tunakula mkate bila jam. Every morning tuna meza mkate mkavu. Some people wako kwa streets wanakosa za cheza, so inabidi wanakata dry. There are levels to this game. Ile siku nitanunua gari itabidi nikuwe nanunua petrol na engine oil, Rubis na Shell, ndio ni at least ni pay one at a time, ndio nisiwe shutuliwa na hiyo total. By the way, huwa sipendi kuringa, but huwa nalala na stress kila siku, hata kama hatujaoana, sijalipa mahari. Kitu nimegundua ni ati ukiacha shida zikuingie kwa kichwa, zitakugeuza kondoo na kila kitu utakuwa unapiga hedi, so utakuwa unavunja kila relationship. Stress ni kitu inaweza kugeuza ng'ombe. Napata ni asubuhi ndio umeamka, lakini fikra zishakuandama, na hiyo siku any place yenye utaenda niko sure zitakunyonya. Na hapo ndio napata msee anaitwa Victor, lakini akili amebeba kichwani ni za wanyama. Kuna mfupa nimekuwa nikula asubuhi ikanikwama, vile nilimanage kuivunja nilijua wenyewe Mungu ni Mola. Ukitembea Kenya utapata kuna mahawker hawajui kuongelesha customers. Usidhani udhani tuko nyuma. Usiwadharau, hawa ni watafutaji, ni vile tu wako na stress zao. Ni jana nilikuwa bafu, mtu akaknock, nikamwambia come in, yenyewe nilijua niko na stress, achana zile za kufokea boss na workmates kuambia ati do this, ni mimi nimesema so you must. Sijawahi enda driving school, but kitu najua ni ati sio right kuturn right before you check left and right. Jana isingekuwa Jesus kufia kwa msalaba, ningekufa nikicross hiyo road. Maisha yangu imekuwa tu grace of the Most High, otherwise nisingekuwa uhai. Depression ni kama drug, ufanye msee kuwa high na times anaweza chizi. Hiyo time ndio napata kichwa iko free, lakini akili amenyenye amebeba ndani iko busy. Nasema stress ni kama drug, so unapata mtu ako Kenya but that time umeamua kumsalimia, kuna maneno machafu hiyo Arusha. Sometimes mpaka watu wa Mombasa utapata pia ati zao zimerunda. History ya stress ni ati kila mtu ako na zake, unless wewe ni mwenda zake. Ni vile tu hatuwezi display kwa face vitu zinatuface kama vile Njoroge aliface police. Nasema stress ni kama ugonjwa, so anytime ukiona imekuzidi, see a counselor hata kawe ni doctor. Siku na profesa amesoma, hatukujua ati pia anaweza kuwa Messi. I guess ni talent juu vile alikuwa na bonga chafu alitupiga chenga. Hiyo day nilikuwa na Roni, akashangaa aje Professor Alex amekuwa Messi to an extent that karibu afagie his own son kwa court. So anytime ukifeel ni kama imekuzidia, ujue hivyo ndo unaenda kuharibika mental, so enda usi doctor.